Baada ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, mshauri wa masuala ya kisiasa katika afisi ya Rais Karisa Nzai amesema kuwa chama cha UDA kimekubali matokeo ya kushindwa kwake na kuheshimu uamuzi wa wapiga kura. Nzai pia amewataka wanasiasa kuacha siasa za ukabila na kauli zinazowagawanya Wakenya, akisisitiza kuwa umoja wa taifa unapaswa kufanywa kipaumbele badala ya siasa za migawanyiko.
Kwani yote iko na watu ambao wanajielewa. Na mimi nawaomba viongozi wenzangu wote mahali popote na kila mahali tuweke amani na tuhakikishe William Samoei Ruto tunamrudisha kwa nguvu kwa yale ambayo ametuonesha na ametufanyia hapa, kwa sababu mgala muue na haki yake umpe. Pia tunashukuru kwa yale ambayo yametokea kwa Ol Kalou. Si ilikuwa ni demokrasi jamani? Hii demokrasi, kwani mlikuwa mnataka demokrasi iwe kivipi? Mlikuwa mnataka UDA ishinde ndio yaambiwe imeiba? Kama UDA imeshindwa, hiyo ni kumaanisha sisi tuna demokrasia, tunakubali kushindwa na asiyekubali kushindwa yeye si mshindani. So Ol Kalou, hongera. Mulizungumza mkasema tulifanya yale ambayo tunafanya, mlikuwa macho na mkahakikisha demokrasia inafanyika. So sisi tuko sawa. Hakuna we kura 5,000 unafikiria ni kura kidogo? Wewe unajua watu 5,000 wanakaaje? 5,000 unawajua wanakaaje? Kama yule wa UDA alipata kura 5,000, hiyo ni kumaanisha kwanza alijaribu pamoja na fitina nyingi, pamoja na maneno mengi ambayo yalikuwa hapo. Oh, sijui tulikuwa watu wanaiba, sijui ilikuwa namna gani, lakini bado hatujapoteza.
Kwingineko, wakazi